Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Liko swala la udukuzi. Tutulie basi. Liko swala la udukuzi. Mbona hamkuwashtaki? Sasa hapa nitoe kitu tena. Nitoe nisitoe? Mimi nilidukuliwa peke yangu. Nilipodukuliwa peke yangu, wakati huo nimeshafungua mashtaka Mahakama Kuu dhidi ya Msiba. Na moja kati ya items ambazo sisi tuliziweka kama attachment ni swala la udukuzi. Wenzangu wakina mzee Makamba na Kinana wakadukuliwa kivingine, na wale wakaamua kupeleka lile swala, kama mnakumbuka, kwenye baraza la wazee. Kule likapigwa chini. Mimi moja tu walitaka walimalize kwenye baraza la wazee akina mzee Makamba, lakini yote mawili yakawa yanapigwa danadana, hakuna lililofanikiwa. Lakini ulichokisema ni sahihi kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kifungu chake 8C kimesema kwamba kila Mtanzania anayo haki ya faragha, anayo haki ya kutokuingiliwa katika mawasiliano yake. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba haitambui mtu aliyedukuliwa, inamtambua na kumwadhibu mtu anayedukua, kwamba huyo kwa mujibu wa sheria za nchi ndiyo mwenye makosa ya jinai. Pia kwenye kampeni yetu kwamba serikali ni sisi tu tutakapoingia tarehe 28 Oktoba tutaiweka tena sheria hii na kui-underline kwamba ni makosa ya jinai kwa binadamu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumdukua mwenzao, na ole wake yule atakayedukua, ole wake yule atakayedukua. Kila mtu anadukuliwa sasa na hayupo analalamika. Na mimi narudisha tena challenge kwa waandishi wa habari. Haya ndio mambo ya kuzungumza. Moja kati ya hofu iliyojengeka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni watu kuogopa wanadukuliwa. Kila siku tunabadilisha namba za simu, tunabadilisha hiki, na nyinyi mtusaidie kutoa na kukemea kwamba udukuzi katika Jamhuri ya Muungano sio kwa Membe na Makamba tu, kwa Watanzania wote ni makosa ya jinai, na yameelezwa vizuri kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu 8C. Ndugu Peter Nyanje, ilani ambayo sikushiriki kuiandaa utaiwezaje? Maajabu ni hivi, kama wewe ni mwanasiasa wa kweli na kichwa kinafanya kazi, haiwezekani ujiunge na chama bila kwanza kujua malengo na nini wanachokusudia kukifanya. Ndio ukurupukaji tunaoukataa Tanzania. Jitu limekurupuka tu somewhere, then ghafla amekuwa vile. Hapana, lazima ufanye uchambuzi. Tulieni. Tulieni. Lazima ufanye uchambuzi. Mimi na ndugu yangu Zitto tumekutana since February. Mwenyekiti wa chama amekuja nyumbani kwangu zaidi ya mara tatu kuchambua malengo ya ACT, kuchambua mwelekeo wa ACT, nini nataka kufanya, na mimi nasaidia kuweka na input zangu mule mule, hasa kwenye anga langu ambalo wote mnalifahamu. Mtanzania wa aina yangu ambaye nimekuwa mwanasiasa katika kipindi cha miaka 38, Nilikuwa na uwezo na nasema nimezichambua katiba zote, nimesoma ilani zote, nikafanya uchaguzi na nikaridhika kwamba ACT Wazalendo ilani yake, mwelekeo wake kwa kweli ni wakazi na bata. Na siku moja mtu mmoja kiongozi tu akawa anashangaa, hii ACT mnaposema kazi na bata, yani mnafanya kazi na bata. Nikacheka. Ngoja nitumie nafasi hii kumjibu yeye, lakini kuwaelimisha Watanzania. Kazi na bata ni kazi inayoleta ajira, ni tija inayomfurahisha huyo aliyefanya kazi, na furaha ambayo anajisikia baada ya yote haya, aburudike na familia yake, anakaa chini na anafurahia. Kazi na bata ni msemo unaosema kazi, tija na furaha. Narudia, kazi, tija na furaha ndio kazi na bata. Bashiru, nisikilize huko uliko, na kusubiri kwenye majukwaa. Sisi hatutesti mitambo, sisi tunaitekeleza. Sisi tunawasha. We don't test, sisi tunaiwasha. Sasa unfair coin. Unfair coin inatumika sio na vyama. Unfair coin inatumika na vyombo vya habari ambavyo vinatangaza upande mmoja tu wa sarafu. Chama cha Chadema kinazungumza sera zake za Chadema, CCM itazungumza sera zake za CCM, wala hatulaani hapo. ACT Wazalendo tutazungumzia ilani yetu, na pale zinakutana ilani nyingi tu, lakini vyombo vya habari hasa vya serikali vitakapoamua kuripoti upande mmoja tu, ndio theory ya unfair coin inavyo apply. Sio Membe kuzungumzia ilani yake ya ACT Wazalendo, alafu na mwingine kuzungumzia ya CCM, na mwingine anazungumzia ya CUF, mwingine anazungumzia ya Chadema, kwamba hawa wana play game ya unfair coin. Hapana, unfair coin ina play to the fourth estate ambayo ina jukumu la kuripoti kila kinachoendelea kwa kila mtu, lakini aidha kwa sababu ya hofu au kutishwa, inajikuta kila ikitupa sarafu ni kichwa, kila juu ni kichwa. Hii ndiyo inalaumiwa, lakini hatulaumu vyama vyenyewe, kila mtu kutangaza upande wake wa sarafu. Imeeleweka? Balile, kumbe upo. Excellent. Safi, swali zuri. Sasa hii focus ni nini katika ilani? Mbona kuna kingine mnaposema kazi na bata inakuwa kama ubepari ubepari hivi, na hifadhi ya jamii kama ujamaa. Ni kweli, ni kweli. Hata Marekani pale, hata Uingereza pale, unakuta sera zao zile ni combination mule ndani ya maswala ambayo unaona kabisa kama ya kijamaa. Kwa mfano education na health system. Education na health system unakuta wanaoumia zaidi ni wageni. Wenyewe kule wanapata raha sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.